Raia mmoja mkoani Kagera amekamatwa na sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ akiwa kwenye nyumba moja ya kulala wageni eneo la Kamachumu wilaya ya Muleba, na kuwa alipohojiwa mtu huyo amekiri kuiba sare za baba mkwe wake ambaye ni askari wa JWTZ mkoani Iringa na kudai yeye ni askari wa jeshi hilo kikosi cha Mizinga mkoani Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amesema raia huyo mwenye umri wa miaka 34 amedai alipewa jukumu la kusimamia familia kwa sababu mmiliki wa nyumba hiyo anaishi mkoani Iringa kwenye majukumu yake, ambapo baada ya kuaminiwa na kupewa majukumu ya kusimamia familia hiyo ndipo akaiba sare hizo na kwenda nazo Muleba. Alipofika Muleba akaamua kuingia nazo mtaani na kuanza kujifanya yeye ni askari kwa lengo la kufanya utapeli kwa watu. Raia huyo anadaiwa kumwacha mke wake wa ndoa mkoani Arusha na kumfuata rafiki yake wa kike yaani mchepuko mkoani Kagera aliyefahamiana naye kupitia mitandao ya kijamii, ambapo alivyofika mkoani Kagera alikutana na mwanamke huyo. Raia huyo anadaiwa kumwacha mke wake wa ndoa mkoani Arusha na kumfuata rafiki yake wa kike yaani mchepuko mkoani Kagera aliyefahamiana naye kupitia mitandao ya kijamii, ambapo alivyofika mkoani Kagera alikuta mwanamke huyo amehama, ndipo akaamua kujifanya askari, na baada ya kukutana na askari mgambo mmoja aliyetaka amtafutie vijana wanaotaka kujiunga na jeshi hilo. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kufuatilia taarifa zetu, tutazidi kukuhabarisha kadri muda unavyosogea.